بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nastamiru fi durusina katika kitabu cha Khudh Aqidatak, na leo tunasoma darasa ya 51 ambayo anasema hal nastaghni bilquran anil hadith, je, tutoshelezeke na Qur'ani tu tuziache hadithi, yani tusifuate hadithi? Qur'an tushiriki nayo hiyo inatosha, bila kusikiliza hadithi yote, bila kufuata hadithi aina yote. Anasema jawabu, la nastaghni bilqur'ani anil hadithi, tusitoshelezeke kwa Qur'ani tukaziacha hadithi. Qala Allahu ta'ala, kwani Allah ta'ala amesema, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, tumeteremsha kwako wewe Muhammad ukumbusha ni Qur'ani, litubayyina linnasi, ili uwabainishie watu, ma nuzila ilayhim, yale ambayo yameteremshwa kwa wao. Kwa hiyo hadithi zinakuja kuja kubainisha hayo ambayo Allah kayateremsha kwake Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili atufikishie, si ayabainishe kwetu sisi. Hadithi zimekuja kubainisha. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala jueni nyinyi, wa inni utitu alquran wa mithlahu ma'ahu, na mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa hiyo Qur'ani pamoja na hii Qur'ani. Hii sahihu, hadithi sahihi, rawahu Abu Daud, amesimulia Abu Daud wa ghairuhu na wengine. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikimaanisha kwamba alipewa Qur'ani na mengine mfano wa hiyo Qur'ani pamoja na hiyo Qur'ani, yani ni hadithi ambazo kazihadithia yeye bila kupokea kwa wahi tunaofahamu sisi kutoka kwa Allah, kwa sababu ni wahi vile vile, sababu Allah ameshasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki huyu Muhammadi kutokana na matamanio ya nafsi yake, hakikuwa kile ambacho yeye anakitamka isipokuwa ni wahi ambao kafunuliwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Qur'ani ni wahi unaeleweka moja kwa moja, lakini na hadithi ambazo Mtume swalla sallam zilizothibiti kutoka kwake yeye kazizungumza, huu ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ndio amezungumza Mtume swalla sallam. Hakuzungumza haya kwa sababu kwa matamanio ya nafsi zake tu, nafsi yake, kama kazungumza haya kwa sababu ni wahi kwa kauli yake mwenyewe Allah kuthibitisha hilo kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa, hazungumzi Muhammad kutokana na matamanio ya nafsi yake, in huwa, hayakuwa hayo ambayo anazungumza Muhammad, illa wahyun yuha, isipokuwa ni wahi ambao yeye anafunuliwa na Allah tabaraka wa taala, ndio anazungumza Muhammad. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutoshelezeka na Qur'ani tukaacha sunna, kwa sababu Allah kashatambia kwamba kapelekwa Mtume swalla sallam liyubayina, kateremshiwa kitabu wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, na mteremsho kwa ukumbusho ili uwabainishie watu yale ambayo umeteremsha kwao, ili uwabainishie. Atawabainishia vipi? Kwa kupitia hadithi zake Mtume swalla sallam. Na mwenyewe Mtume swalla sallam amesema, ala ajueni wa inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa hiyo Qur'ani pamoja na hiyo Qur'ani. Kwa hiyo baada ya Qur'ani kuna kingine cha ziada ambacho Mtume swalla sallam kapewa kifike kwetu sisi. Nayo ndio hadithi zake ambazo zilizothabita minhu, zilizothibiti kutoka kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo kwa sahihi kabisa. Na hii hadithi anasema ni sahihi, rawahu Abu Daudi wa ghairuhu. Na darsa yetu insha Allah taala itakuwa imeishia hapa biidhnillah, itakuja kuendelea katika darsa ijayo ambayo anasema hal nuqaddimu qawlan ala qawli llahi wa rasulihi. Hadha itakuwa darsa inayofuata insha Allah. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.